Akaghadhibika, akachukia. Mungu atusaidie sana. Ambao hao watu mpaka sasa wapo. Kwa kuwa uliokoka watakuita mshamba, si ndivyo? Watakuita umepitwa na wakati, watakuita yani wewe si lolote si chochote. Wao watajiona wanakwenda na wakati, lakini kumbe ndani yao ni maskini wa kutupwa. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Na huyu ngamia ni nani? Ni heri ngamia kupenya kwenye tundu la sindano. Huyu ngamia ni nani? Kuliko tajiri kulisi ufalme wa mbinguni. Huyu ngamia ni nani? Mungu amsaidie sana. Ngamia ni wewe na mimi tuliokoka. Haleluya. Wewe na mimi tuliye ndani ya Kristo ndio tunafananishwa na ngamia. Mungu atusaidie. Lakini yule aliyoko nje ya Kristo, aliyoko huko duniani, hayuko kwenye wokovu, huyo ndiye anafananishwa na tajiri, kwa sababu dunia yote anaiona ni ya kwake, anakwenda na wakati. Maisha yote ya duniani ya anasa yuko tayari kuyafanya kweupe bila hofu. Kwa hiyo ulimwengu ni wa kwake, yuko tayari kujirusha kweupe hadharani. Na ndio maana mabinti wa leo wamejikinai, wanatembea nusu uchi. Vijana wamejikinai, wanatembea nusu uchi, wamebadilisha mpaka miondoko, wamebadilisha mpaka desturi na tabia za kibinadamu, hata kauli na Kiswahili. Yaani Tanzania ndio Kiswahili, lakini bado Kiswahili wa Tanzania hatujui, kwa sababu tumeshatengeneza ile nini wanaita, oh, haleluya, Mungu anisaidie, wanaita sanifu, Kiswahili sanifu. Tunaongea Kiswahili sanifu, sio fasaha. Na kwa kuwa tunaongea Kiswahili sanifu, tayari Kiswahili tumeonekana Watanzania hatujui, kwa sababu tumeshakiweka Kiswahili kwenye uhuni. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Ni sisi tunaitwa Waswahili, lakini Kiswahili kimebaki kinaongelewa kwa usanifu. Neno oya, ukisikia mtu oya, wapi kwenye kamusi oya kwa Kiswahili? Neno mshikaji wangu, wapi kwenye kamusi mshikaji wangu ya Kiswahili? Oya potezea, wapi kwenye kamusi ya Kiswahili potezea? Oya potezea. Kiswahili sanifu, lakini kinagaubaga cha Kiswahili fasaha kwa Mtanzania, ukisema ukiongee, ndipo maneno mengine yanakuja kuonekana ni matusi, lakini ndivyo ilivyo. Haleluya! Nitakuleta kwenye lugha. Mungu akusaidie sana, ambazo hizi lugha Kristo anakuja kuziongea mpaka kubadilisha neno Mungu kwa lugha yao, lakini akaileta juu ya msalaba kulitafuta jina neno la Mungu au neno Mungu juu ya msalaba. Wao kwa akili zao ni wasomi, ni wanafalsafa, walikuna pala zao kwa ufahamu wao, wakasema anamwita Eliya. Lakini baadhi ya watu wachache kwa mafunuo ndipo wakatambulishwa kwamba hakika anasema Mungu, Eloi, Eloi, Eloi lama sabaktani, yaani Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Ndipo wakakumbushwa, wakaenda kutafuta kupekua kwenye Biblia, toleo la kwanza la Biblia, la pili na la tatu na la nne, wapi Eloi Eloi lama sabaktani? Ndipo wakaja kulipata kwenye agano kwa machapisho ya Agano Jipya, kwa kuwa hili agano alikuwa ni Yesu mwenyewe ambaye Kristo Yesu anatolewa sadaka na Ibrahimu kwenye mlima wa Moria. Yeye Ibrahimu anasema nakwenda kutoa sadaka kwa Melkizedeki mfalme wa Salemu. Ibrahimu akatoa sadaka kwa Kristo Yesu, ambaye huyu Kristo anakuja kuambia wanafunzi na makutano na Wayahudi wote, nyinyi kama mngelikuwa ni wana wa Ibrahimu.
Wana wa Ibrahimu, mbona mnatafuta kuniua? Kwa kuwa baba yenu mnayesema Ibrahimu alipoiona siku yangu alishangilia. Wakaokota mawe akasema, hapana, huyu mtu gani anajiita yeye kabla Ibrahimu kwako alikuwako? Kumbe hawakujua kimafunuo kwamba huyu Melkizedeki mfalme wa Salemu ndiye aliyekuwa Yesu Kristo ambaye Ibrahimu anakwenda kupiga kwake magoti kwenye ule mlima wa Moria kutoa sadaka. Agano la Mungu kwa Ibrahimu, anamwambia sasa nitaweka agano. Usijali maisha yako yakoje, usijali mazingira yako yakoje, usijali unapitia mapito gani, usijali, nitaweka agano. Ibrahim, uko tayari kutii? Ibrahim akasema nitatii. Sema sasa na kufungua. Ndipo namwambia hakika utaitwa baba wa imani, baada ya kuwa Ibrahimu anatoa sadaka ya mwanaye Isaka ambaye alikuwa ni mtoto huyo huyo peke yake, mtoto mmoja, mtoto mmoja, mtoto mmoja wa pekee sana. Sarai si kwamba alikuwa hazai, Ibrahim si kwamba alikuwa hazai, ila Mungu alilifunga tumbo la Sara kwa sababu Ibrahimu na Sarai waliweka agano, wakajikuta wamelifunga tumbo lao kwa sababu waliweka agano. Leo si juzi baba akatangaza leo bahasha za kumsafirisha mhubiri mtumishi wa Mungu. Mungu amsaidie. Bwana Yesu asifiwe sana. Iko siri sana kwenye haya maagano. Kuna siri kubwa sana kwenye maagano haya. Baba anapotangaza wakati mwingine mtu anasema, ah, baba naye amezidi, baba naye amezidi, baba naye amezidi. Ah, kila siku tunachukua bahasha, kila siku bahasha. Ni wengine mpaka wanatathmini kwa mioyo yao kabisa, ah, mbona tulitoa bahasha, tulichukua bahasha siku ile kwenye mkutano. Yesu asifiwe. Mungu atusaidie. Agano. Mungu akitujalia nitaongea kwa mapana sana kwenye semina hii kwa habari ya maagano. Kilichotokea ni hiki. Ibrahimu na Sarai, Sara alikuwa mzuri sana. Na kwa kuwa Sara alikuwa mzuri sana, Ibrahimu akampenda Sarai sana. Sara akampenda Ibrahimu sana. Kilichotokea, ilitokea shida kwenye lile eneo walipokuwa wakiishi Sara na Ibrahimu. Wakajikuta sasa hali imekuwa ni tete, hali imekuwa ni ngumu, inatakiwa waondoke mazingira yale, waende utumwani, waende ukimbizini. Walikokwenda huko, kabla hawajaenda, yule mfalme wanaokwenda kukutana naye kule, maana yeye aliweka sheria yule mfalme, kila raia atakayeingia mahali hapa kama mkimbizi, ikiwa ni wa kike, kama atakuwa ni mwanamke mzuri, nitamuoa. Akawaambia wale wasaidizi wake, mwanamke mzuri yeyote atakayepita mahali hapa, huyo ni mke wangu, na hata kama ameolewa, mume wake atawekwa kwenye lisiti ya watu watakaonyongwa, watakaouawa. Kwa hiyo akatengeneza mahabusu, akatengeneza PC, watu wakawa wanawekwa mle wanaume ambao wake zao walionekana ni wazuri machoni pa mfalme. Wale wanawake wakawa wakichukuliwa wanamilikishwa kwa mfalme, mfalme anajimilikisha, akajichukulia hao. Ilifikia tu Sarai na Ibrahim wanaondoka kwenda huko. Kabla hawajaondoka walikaa kikao meza moja. Ibrahimu akamweleza Sarai, Sara mke wangu, tunakwenda huko, lakini huko tunakokwenda yule mfalme hataweza kunisalimisha mimi. Ninakwenda na wewe, lakini unakwenda kunipoteza, nakwenda kufa kwa uzuri wako, kwa urembo wako.